Tumaini langu kwamba mtazamaji, hali zako shwari. Bila shaka Jumatatu nyingine tena tarehe 19 kama sijakosea, mwezi Machi mwaka 2018. Kipindi tayari West TV Staftahi sehemu ya kwanza na ya pili basi ishatamatika, sehemu ya taarifa kuu na vilevile uchambuzi wa habari za mitandao kama ilivyoweza kufanikishwa naye Eric Lumbasi pamoja na Alex Odongo ambaye ni mhariri hapa katika West TV. Sehemu ya tatu basi ndio hii tayari, gumzo la siku. Katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho, mtazamaji, tunaangazia masuala mbalimbali tu katika ulingo wa siasa ilivyo desturi ya kila Jumatatu. Bila shaka hii leo ikiwa basi ni Jumatatu, mimi ni Sakali Dalmus na tayari nina wageni wangu hapa ambao tutakuwa tunazungumza nao kuhusiana na masuala mbalimbali. Bila shaka masuala yanayohusu chama cha Ford Kenya, kinara Moses Wetangula, hatima ya siasa hizi za eneo hili la magharibi na vile vile muungano wa NASA kwa jumla. Kumbuka unaweza ukachangia ilivyo desturi kupitia 22833, Twitter @WestTV_Kenya, hashtag West TV Staftahi, na vile vile upande wa Facebook West TV. Mimi kibinafsi nipate Twitter @Dalmundu, upande wa Facebook ukurasa unakwenda kwa jina kama Dalmundu. Wageni wangu katikati ninaye katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya Bungoma.
Chama cha Ford Kenya Peter Wakhuleka asema asante. Nataka nisalimie wale wote watazamaji wanatuangalia, tukisema karibuni, tuko tayari kuzungumza na nyinyi. Mungu akijaliwa. Thank you so much.
Karibu sana, karibu sana Bwana Peter. Na vile vile upande wa mwisho kabisa ninaye mwakilishi wa chama cha Ford Kenya na vile vile vijana katika bunge la kaunti ya Bungoma, Mheshimiwa Luke Opwora. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante Dalmus, kwa watazamaji wote na washabiki wote wa West FM. Nafurahia asubuhi ya leo kuwa hapa, nashukuru Mungu. Asante sana.
Tuanze na wewe Mheshimiwa Luke Opwora, tumekuona sana katika masuala ya chama cha Ford Kenya kiasi kwamba wewe naweza nikasema wewe ni mwanaharakati pia wa chama cha Ford Kenya. Tumekuona ukitetea masuala mbalimbali na Jumamosi tumekuona wewe pamoja na katibu mkifanya maandamano hapa Bungoma. Swala kuu lilikuwa lipi? Mbona mlikuwa mnafanya yale maandamano?
Kwanza, maandamano is our democratic right kufanya, na sisi tulifanya haya maandamano kwa sababu ya kutopendezwa na mienendo ambayo wana ODM walichukua kufanya wiki iliyopita kwa party leader wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ndio kwa sababu sisi tulijitoza kwa uwanja kama vijana ili kuingia kuonyesha kwamba hatukufurahishwa na zile tabia ambao wana ODM walifanyia seneta wetu ambaye ni party leader wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na ndio kwa sababu sisi kama vijana tukajitoza kuingia kwa uwanja na kukataa hiyo, kupinga hiyo maneno barabarani. Yes.
Mheshimiwa Peter, huoni kwamba kwa kiwango fulani kwa wale wachambuzi wa kisiasa, kwa maoni yako unahisi kwamba Wetangula amenyanyaswa ama ni swala la idadi?
Yes.
Kwa sababu wale ambao wanaunga mkono labda kutolewa kwa Wetangula kama kinara walio wachache katika bunge la seneti wanahisi kwamba hamna idadi, ndiye seneti wa pekee na labda upande huu mwingine wana maseneta takriban 20. Huoni kwamba
Yes, Bwana Dalmus, nataka nikumbushe Wakenya na watazamaji ya kwamba kiti ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kuwa minority leader wa Senate haikuwa about numbers. Ilikuwa juu ya wale tunaita principles wanne. Walikaa na wakaandikishana, wakakaa na wakasema, Mheshimiwa Raila Odinga utakuwa rais wetu Mungu akipenda. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka on behalf of Wiper utakuwa vice president Mungu akipenda. Mheshimiwa Mudavadi utakuwa prime minister, na chama cha Ford Kenya kikapewa minority ama majority leader kwa hiyo mkataba. Sasa is not the issue of numbers.
lakini ilikuwa wakishinda.
Ilikuwa wakishinda washindwe, na Mungu hakupenda tushinde, lakini tukapata kiti ya minority, na hiyo ilikuwa imeandikishwa. Haikuwa about numbers ya ODM ama Wiper, ilikuwa kwamba Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atakuwa either majority tukikuwa nao wengi au awe minority tukikuwa nao wachache. Haikuwa numbers, na hiyo inatakana Wakenya wakumbuke.
Na maybe niongezee Dalmus, hata ukiangalia nyuma wakati wa CORD, kwa sababu sisi tulimuunga Raila mkono hata wakati wa CORD, bado seneta wetu Moses Masika Wetangula ndo amekuwa minority leader katika seneti, na bado ODM walikuwa wengi kwa bunge huo wakati.
Yes.
Kwa hivyo hii mambo ambayo sisi hatuelewi kabisa ni mambo gani?
Kwa hivyo kwa maoni yako si swala la it was not a favor kwa Wetangula kupewa nafasi hiyo. Huoni kwamba labda ilikuwa ni favor fulani?
No. It was an agreement.
Naam.
It was an agreement, not a favor. It was an agreement of a coalition ambayo ilikuwa CORD ndio ikakuja tena kuwa NASA.
Yes.
Na iwapo leo najua kwamba pana mkutano kati ya vinara wale wengine kuhusiana na swala hilo zima kuweza kulizungumzia swala hilo, lakini tuchukulie kwamba atang'olewa ama ataondolewa katika wadhifa huo.
Labda kukumbusha ni juzi tu vinara watatu walikutana na wote wakakubaliana na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atakuendelea kuwa karanja ama minority leader.
Naam.
Na vile vile hata vile Mheshimiwa Speaker alisema anangoja uwazilisho ama communication from the NASA principles, not about ODM. This is not about ODM affair. Hii ni NASA. NASA ni principal wanne. Na mmoja kama amejitokea ama ametoka, wanabaki watatu. Ile decision watatu wanasema hiyo ndio binding decision. Na mkumbuke ya kwamba hatuko na hii shida kabla ya hiyo handshake. Hiyo handshake haikuwa juu ya NASA.
Tutazungumzia swala hilo la handshake ambayo tuliweza kuiona pale Harambee katika afisi ya rais.
Yes.
Lakini labda mwelekezi Kelvin Kibet utaweza kutuchezea picha za Bwana Luke Opwora mheshimiwa pamoja na Bwana Peter ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya katika kaunti hii ya Bungoma wakifanya maandamano yao Jumamosi hiyo, na bila shaka baada ya pale tutakuwa tunazungumzia swala hilo kwa kina zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja upande wako Kelvin Kibet, labda tuweze kutizama kwa faida ya mtazamaji ambaye hakuweza kutizama taarifa hiyo kama ilivyoweza kujiri hiyo Jumamosi.
Vijana tukiwa na hasira na viongozi wa ODM. Sisi tulikuwa NASA, na hata kama mwanamke amekukosea kuna njia ya kumfukuza. Sisi hakufukuzaa kwambi toka. Sisi tumeamua kama hiyo ndo mwelekeo ODM imeamua kuchukua, watu waachie NASA, tubaki Ford Kenya, ANC na Wiper. Sawa sawa, hao wajipange, kwa sababu sisi tulipigania Raila Amolo Odinga tarehe 8, tukampigania tarehe 26, na tunaomba kama Ford Kenya being the second oldest party in the Republic of Kenya.
Sisi wakazi wa Bungoma, wakazi wa Western, wakazi wa mkoa wa Magharibi na Waluhya kwa jumla, tumesema punda imechoka. Mambo ya Raila Odinga leo kuitwa baba, sisi tumesimamisha baba yetu kutokea leo kwenda mbele 2022 ni Moses Masika Wetangula. Na tunadhihirisha kwa Wakenya wote ya kwamba ukitaka kufika Western bila kupitia kwa Mheshimiwa Weta hauna lako hapa. Na Weta ndio baba wetu, na sisi tutakaa na baba wetu Weta sasa na milele na milele. Amin.
Mheshimiwa Raila, tunakuambia tutaonana 2022 Mundu.
Bila shaka Bwana Wakoli yule ambaye vile vile niliazimia tuwe naye leo, lakini kidogo kashikika kwingineko. Tuanze na wewe Bwana Peter.
Yes.
Hamuoni kwamba mnakimbia mbio sana, kwamba swala lenyewe bado linazungumziwa na huoni kwamba swala hili si swala kubwa kiasi kwamba liweze kuwaondoa ama kuwafanya muweze kuondoka katika muungano wa NASA kwa mfano?
Sio kimbia mbio, na sisi hatutoki NASA. Kama mtu anatoka NASA anajulikana. Ford Kenya, Wiper na ANC tuko imara ndani ya NASA. Number 2, wale watu walipeleka mswada bungeni Senate kwamba kutoa Mheshimiwa Wetangula kutoka minority seat. Hao ndio walikimbia mbio. Wangekaa wangengoja principles waseme. Na sisi tunawakumbusha Wakenya ya kwamba Waluhya saa hizi tumeamuka. Waluhya tuko chonjo, tuko alert. Hatutatumiwa na yoyote vile tulikuwa tunatumiwa wa hapo nyuma. Saa hizi Waluhya ndio wengi. Isipokuwa hatukuwa tunapiga kura wakati hapo ya nyuma, lakini tumeamuka. 2022 tutaonyesha Wakenya kwamba Waluhya tuko na numbers tuko nazo.
Bwana Opwora, swala hili huoni kwamba ni swala dogo la kusababisha talaka, ama unahisi kwamba ni swala ambalo iwapo litajiri na itokee kwamba Wetangula ameng'olewa katika nafasi hiyo, ni swala ambalo linatosha kwa talaka kuwepo katika labda uhusiano wenu nyinyi na kwa mfano chama cha ODM?
Yes.
Kwanza mimi kile nataka kusema ni kwamba chama cha ODM hawa kama wanataka kujipanga wajipange. Kwa sababu vile tu kinara wetu Mheshimiwa Wetangula aliongelea juzi kwa Senate. Alisema hii mchezo ambao wanataka kufanya wangemtafuta kwa heshima, hata wakae mahali wazungumze, ikuwe mkutano, lakini si hiyo mienendo waliochukua. Na ndio sababu aliwaambia it's not going to be easy, it's going to be messy, it's going to be messy, it's going to be noisy, yes, and it's going to have even casualties.
Noisy. Yes.
So ni jambo ambalo sisi tunachukulia kama watu wa ODM walimdharau kinara wetu kwa njia kubwa sana, na alitupendeza, na kama hiyo ndio mwelekeo wameamua kuchukua wajiondoe. Vile tumekuambia sisi NASA, sisi hatubanduki. Sisi Party leader wetu ni founder wa NASA, tunajivunia yeye kuwa founder wa NASA kwa sababu amesimama na NASA, alisimama na CORD, kwa hivyo sisi tuko ngangari.
Labda nyinyi kama viongozi wa ama viongozi chini ya Ford Kenya, labda mmejaribu kuweza kubaini ni kitu gani ambacho kimesababisha hali hii, kwa sababu wale insiders wanakuambia kwamba Wetangula ni mtoto ambaye alikuwa amemea pembe kwa baba, na ni swala ambalo nimesikia sana likizungumziwa kwamba anakaidi uamuzi wa baba, anamzungumzia baba vibaya, hamuheshimu baba. Huoni kwamba ni adhabu ambayo kwa kiwango fulani labda
Yule anaongea vile Dennis, labda ajui historia ya Ford Kenya na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Naam.
Wakati 2013 Mheshimiwa Wetangula aliamua kumuunga Mheshimiwa Raila Odinga. Mlikuwa mnajua ile maneno ya Raila Odinga alikuwa anafanya kwa Mheshimiwa Wetangula. Hatukuangalia hiyo. Sisi tulisema hii ni mwelekeo yetu na Mheshimiwa Wetangula akasema tuende hapa. Bahati mbaya Mungu hakupenda Mheshimiwa Raila akaibiwa kura. 2017 vile vile Mheshimiwa Wetangula akajitoa hali na mali. Hata vile mambo ilifanyika huku, mambo ya Bungoma yote. Unajua mambo ilifanyika. Na Mheshimiwa Wetangula alijitoa hali na mali. Ile kitu imeleta hii msisimko, unajua hali ya Mheshimiwa Raila Odinga, ingawa tumemsupport, tuna historia yake hivyo. Hiyo handshake ilikuwa hapo frontal state ya Harambee House. Yeye na mtoto Winnie wanaenda kuongea kwa niaba ya NASA. Hiyo haiwezi kubalika. Na sisi hatuko against talks, national talks ya kuleta Wakenya pamoja. Na Mheshimiwa Wetangula amekuwa mstari wa mbele wa kusema Wakenya wakuje pamoja waongee. Na Wakenya kuja pamoja haimaanishi Raila Odinga na Winnie Odinga pamoja na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni Wakenya. Wakenya ni milioni 45. Na principals wa NASA wanajulikana ni wanne. Hatujawahi weka Winnie Odinga kuwa mmoja ya principals wa NASA. Hapo unajua mheshimiwa.
Nataka hili lieleweke vizuri.
Yes.
Iwapo mwisho wa siku Wetangula ataondolewa katika nafasi hiyo, mtafanya nini kama Ford Kenya? Swali hilo na naomba katibu alijibu.
Nafikiri sisi hatutaangalia nyuma.
Yeah.
Hatutaangalia nyuma.
Yeah.
Chama cha Ford Kenya ni chama ambacho kimepigania demokrasia Kenya hii tangu 1992. It's the oldest, second oldest party. In fact, it's the crusader of multi-party democracy in Kenya. Na baada ya KANU ni Ford Kenya. Na tumekuwa consistent tangu 1992. Hata Odinga alituacha akaenda, tumekutana na yeye. Hata akituacha tena tutasonga mbele. Na 2022 Waluhya, Ford Kenya na wale marafiki wetu tumejipanga. Tunachukua hii kitu.
Mnaposema mtasonga mbele, Bwana Opwora, mnasonga mbele kivipi? Kama chama ama kama muungano? Sasa hivi nasikia swala la NASA Alliance limeanza kuzungumzia, sijui kama nyinyi pia ni sehemu ya NASA Alliance ambayo inazungumzia kati ya Wiper, ANC na Ford Kenya.
Vile
Vuguvugu hilo nimesikia kwa umbali likiongozwa na Ayub Sabule, mbunge wa Lugari, lakini labda hilo tutalizungumzia.
yes. Hiyo tutazungumza.
Mnaposema mtaenda mbele, mnamaanisha vipi?
Tutaenda mbele, tunamaanisha nataka kumuunga SG alivyosema. Sisi kama chama cha Ford Kenya saizi tunasherehekea Silver Jubilee, miaka 25 tangu kuundwa kwa chama chetu.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia vile amesema, sisi ndio tunafuata KANU. Kwa hivyo Ford Kenya ni chama ambacho kinashinda ODM, Wiper, ANC kwa miaka. Tumekuwa hapo, huko nyuma wametudhulumu, lakini chama bado kiko imara. Kwa hivyo sisi hata wakimnyang'anya party leader wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kiti cha minority seat, hiyo halina maana. Sisi kama chama tuko imara na sisi tunaangalia 2022 kwa sababu tunajua Wetangula atakuwa rais wa tano wa Jamhuri la Kenya.
Sasa tuangalie, kuna wale ambao wataweza kutathmini tofauti kwamba nyinyi mnazungumzia miaka 25, chama cha KANU kinazungumzia takriban miaka 50 au zaidi, lakini mwisho wa siku numbers ndio swala kuu, kwamba ndio mtazungumzia chama kimekuwepo kwa muda mrefu, chama kina historia, chama kina asili yake, lakini swala ambalo ni muhimu katika ulimwengu wa siasa ni idadi, labda idadi ya wabunge, idadi ya maseneta, idadi ya magavana.
Yes.
Hamuoni kwamba hilo linawaumiza kidogo Bwana Opwora?
Labda nikumbushe kabla ya Mheshimiwa Bora hajasema, mambo ya numbers ilikuja hivi. Wakati chama kinaenda an election na mkuwe na presidential candidate, definitely you'll have the numbers.
Yeah.
In the last two elections we have been supporting Mheshimiwa Raila Odinga, na yeye amekuwa amesimama ODM.
With ODM, DM,
At that time ndio tu umeona Ford Kenya ikipoteza numbers ikipatiana ODM. Vile vile Mheshimiwa Weta alisema kama Kalonzo Musyoka angesimama kuwa presidential candidate, definitely Wiper ingekuwa numbers.
Wiper ingekuwa na viti.
Na leo hii wacha nikwambie, Mheshimiwa Weta akisimama kuwa president na vile atasimama 2022, mambo ya numbers utaniambia tutakuwa na numbers.
Utaniambia.
Wacha na mambo ya ODM.
Yeah.
ODM itarudi kwa Luo Nyanza, itabaki huko, na vile Raila naenda nje, ameenda kabisa.
Chama ni ya kuangalia ni mheshimiwa.
Bwana Opwora, swali lilo hilo, turejee nyuma kidogo. Kuna swala ambalo Bwana Peter amelizungumzia kwamba mlipokuja pamoja mlikuwa tayari mnamjua Bwana Raila Odinga, mnajua labda tabia zake, sifa zake na kadhalika.
Yes.
Hii ndoa ya NASA ni ndoa ya ambayo ilitokea tu labda kutokana na convenience, ndoa ambayo ilitokea tu kwamba wewe huna mke na mimi sina bwana, kwa hivyo tumepatana tuje pamoja, ama unahisi kwamba ilikuwa ndio ndoa mwafaka kwa taifa hili? Swali lake Bwana Opwora.
Hili ndoa lilikuwa mwafaka kabisa, na sababu tulipigania NASA na Wakenya walimpigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura huo mwa tarehe 8. Na sisi tunakuambia vile Mheshimiwa SG amesema, sisi tunaona hii mambo yote yameanza kubadilika baada ya ile handshake hapo Harambee House. Ni kwa sababu sisi kama wananasa tunajiuliza, si hatutaki kwamba mazungumzo, sisi wote tunataka mazungumzo, tunataka mazungumzo ambayo yataleta amani, yataleta upendo na maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Lakini lazima tukue na usawa na uhaki katika hii mambo. Si wengine tu wachache wanajiona ni kwamba hao ndio walifanya kazi kushinda wengine, ila hali sisi wote tulishikana kama NASA huko nyuma, tumepigana hii vita pamoja, tumesukuma hii gurudumu pamoja, wana Jubilee wametunyanyasa sisi wana NASA huko nyuma. Kwa hivyo saizi hii baada hii handshake ya Harambee House, sisi kama wana NASA wengine tuna feel kwamba hapo hakuna mambo ya usawa na uhaki kabisa.
Aha, mtazamaji, bila shaka ni afisi ya chama cha Ford Kenya hii, ninaye katibu mkuu wa chama hicho ambaye tunazungumza naye hapa katikati, Bwana Peter Wakhuleka, sio Wakhuleka, Wakhuleka bila shaka.
Wakhuleka. Yes. Yes.
Na upande wa mwisho kabisa naye Bwana Luke Opwora, mheshimiwa yule ambaye ni mwakilishi katika bunge la kaunti ya Bungoma anayewakilisha vijana na vile vile watu ama vijana na vile vile chama cha Ford Kenya. Kumbuka unaweza ukachangia katika gumzo letu hili kupitia 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Tunazungumzia masuala mbalimbali tu kama yanavyojiri nchini Kenya, tukiwa tunaangazia swala hili zima la Moses Wetangula, seneta wa Bungoma, ambaye ndiye kinara walio wachache katika bunge la seneti. Lakini juma jana kuna swala ambalo limechipuka baada ya chama cha ODM, chama ambacho kina idadi kubwa ya maseneta katika seneti, kuandika barua ukitaka basi nafasi hiyo iweze kuchukuliwa na kuweza kupewa mbunge ama kuweza kupewa seneta wa Siaya James Orengo. Swala hili tukilimaliza maliza, sio swala ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza. Tumeona swala hili likifanyika, limefanyika na Kithure Kindiki upande ule wa pili, na ni swala ambalo hamuoni kwamba swala hili labda mnaweka siasa sana katika swala ambalo labda lingetatuliwa kirahisi zaidi kuliko, kwa sababu mabadiliko hufanywa na labda muungano huja pamoja ukahisi kwamba labda huyu atawakilisha interest zetu kwa njia bora zaidi labda kuliko huyu. Huoni kwamba ni swala ambalo linakuwa overblown na labda ni swala ambalo si kubwa kiasi hicho, Bwana Wakhuleka?
Nafikiri vile unasema hiyo swala ingekuwa handled within the principles, lakini ile mtu alichukua hilo swala kulipeleka kwa bunge ya Senate, kwa floor of the house, huyo ni mtu alileta siasa.
Yeah. Bunge.
Ukileta siasa, siasa na deal na siasa ingine. Hatuwezi kaa chini tukingoja wakupiga kisu kwa tumbo ama kwa mabega na wewe unangoja hao watu wakuachie. Hatuwezi kuachiana hivyo. Na vile tumesema kwamba sisi kama chama hatuko against national dialogue. Na wale watu wameenda kuongea wawili wale kwa niaba ya Wakenya, mambo hiyo kama ni mzuri tutaunga, lakini hatuwezi kuongea mambo ya Wakenya kwa watu wawili. Nasi tukuja pamoja kwa sababu ile shida ya Kenya ilikuwa nayo, mambo ya swala ya demokrasia, mambo ya uchumi, mambo ya shule, hiyo mambo yametatuliwa na hiyo handshake. Kama tutasahau kwa sababu tumbo ya mtu mmoja akienda huko akiongea, kwa sababu nasahau mambo ya sasa democracy, electoral reforms, kwa sababu mtu tumesalamiana, hiyo haitakuwa democracy.
Tuje pale pale katika swala la mazungumzo na uhakika kwamba katika maafikiano ya kubuniwa kwa NASA hamna kipengee chochote ambacho kilizuia Raila Odinga kufanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta, ama lazima mazungumzo kama haya yakiandaliwa lazima vinara wote wawepo.
Yeah.
Sidhani kama pana kipengee kama hicho. Na kwa ufupi na moja kwa moja, nyinyi kama Ford Kenya, Bwana Opwora, mnaunga mkono handshake hiyo, mazungumzo haya ambayo yameanzishwa na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta? Isisahaulike kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa mwaniaji wa urais upande huu mwingine, na upande huu mwingine Rais Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mwaniaji wa urais.
Sisi tunaunga mkono mazungumzo kwa sababu hata party leader wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ameongelea mara kwa mara kwamba wako tayari kwa mazungumzo. Sisi tunaunga mkono hayo mazungumzo Mheshimiwa Raila na rais wetu Kenyatta walikuwa nao, lakini sisi kitu ambacho tunasema ni kwamba NASA iko na principles.
Na Raila alifika mahali alifika kwa sababu ya kuungwa mkono na Kalonzo, Wetangula na Musalia Mudavadi. Na hiyo huwezi ipuuzilia tu na utupie ni kama hawakufanya kazi. That's why unaona hata hao kama vinara wa NASA wenza wa NASA wanaomba pia hao wawe na nafasi wakutana na rais wetu Uhuru Kenyatta vile vile rais alikutana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili kama Kenya tusonge mbele.
Lakini Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na naibu wake William Ruto ambaye na kwa upande ule mwingine vile vile ni principal wa labda nafasi karibia sawa. Ilikuwa lazima kwamba mazungumzo kama haya yaandaliwe, ilikuwa lazima vinara wote wawepo, Bwana Wakhuleka.
Kama ni mazungumzo ya Kenya National Dialogue, it involves all national leaders. Ndio hapo ndio nasikia Wakenya wanasema kuna kitu ndani hivyo ndani ya NASA na ndani ya Jubilee. Unasikia manunguniko ndani ya Jubilee kwamba Mheshimiwa Ruto labda anataka kupikwa konde na Mheshimiwa Raila kuingia hapo. Usisahau kwamba wakati Mheshimiwa Raila Odinga aliingia KANU miaka zile, alifanya jambo lile lile na Mheshimiwa Ruto anajua. Na sisi kama NASA hatukatai mambo ya kuzungumza. Tunataka tuweke table, tuweke Wakenya wote, principals wote, iwe Ruto, iwe Kalonzo, iwe Musalia, iwe Weta, wakae hapo. Huwezi peleka Winnie Odinga na Odinga wakae pamoja na Uhuru Kenyatta, wapike biashara yao, wasalamiane Harambee House, ikuwe national dialogue.
Kwa hivyo tatizo lako ni Winnie Odinga. Ingekuwa ni Raila Odinga peke yake na Uhuru Kenyatta labda peke yake.
Ingekuwa kama ni watu wawili wanaongea mambo ya vyama tungekubali, lakini umeleta mtoto yako Winnie Odinga hapo, kuna biashara mnapika hapo chini ya table kwa niaba ya Wakenya wengine. Hii hatuwezi kubali, lakini tunaunga mkono suala la mazungumzo ilete Wakenya pamoja. Kama ile mazungumzo itasuluhisha mambo ya njaa, mambo ya uchumi, mambo ya elimu na vile Wakenya wanaumia kisasa vile na electoral reforms zile tumekuwa tunapigania. Demokrasia ndio hasa Ford Kenya imepigania miaka hii yote.
Unazungumziaje umoja wa chama cha ANC na Ford Kenya, Bwana Opwora?
Sisi kama umoja wa ANC na Ford Kenya upo kwa sababu sisi wote ni Waluhya, na sisi kama Waluhya na mimi kama kiongozi wa vijana naomba viongozi wetu Waluhya kiongozwa na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi na spika wa Seneti na viongozi wote wa Western. Tunataka kuambia kwamba 2022 sisi kama Waluhya tuungane, tukue kitu kimoja, ili kura zetu 2022 tuweke kwa mkopa mmoja. Hii mambo ya kutengana na kugawanyika inafanya Waluhya tunadharauliwa, inafanya Waluhya tunatupwa nje, ilhal sisi Waluhya ndio tuko na idadi kubwa ya watu kushinda hata sehemu zingine wa Kenya, kwa sababu huku kwetu sisi Waluhya tuko na nguvu, tunazaana usiku na mchana. Kwa hivyo tuko na numbers za kutosha, ila ambayo hatuna ni kwamba ni mpangilio na kuelewana kama jamii moja. Tushikane ili tuwe na nguvu. 2022 lazima tuwe na sauti moja kama Waluhya. Kwa hivyo ANC na Ford Kenya, mimi naona vile mambo inaenda, tutakuwa pamoja, tutatembea pamoja kwa sababu sisi wote ni watu wa jamii moja. Yeah.
Kuhusiana na swala hili la Moses Wetangula, unahisi kwamba chama cha ANC, Wiper na vile vile Ford Kenya, hasa vyama hivi viwili vingine vimewapatia uungwaji mkono ambao unatosha, ama unahisi kwamba kidogo hamjakuwa kitu kimoja katika kuweza kuzungumzia swala hili?
Vile ulisikia Mheshimiwa Savula akisema juzi wakati hao watu waleta ukora kwa Senate, ni kwamba alisema kama ANC wataunga Mheshimiwa Wetangula mkono, na hiyo inadhihirisha kwamba Waluhya, ANC na Ford Kenya tuko pamoja. Na Wakenya wasisahau ya kwamba Waluhya sio wengi tu Western. Tukienda Nakuru Waluhya bado tuko wengi. Tukienda Nairobi Waluhya tuko wengi. Tukienda Mombasa Waluhya tuko wengi.
Mombasa.
Na Ford Kenya ni chama ambayo kiko na mashinani kila pahali Kenya hii yote. Kuna watu wengine wanaleta dhana ya kwamba labda Ford Kenya iko Bungoma. Hiyo sio sawa, kwa sababu unajua Kenya hii party leader yetu ni Moses Masika Wetangula. Tuko na deputy party leader ambaye ni Mheshimiwa Onyonka anatoka Kisii. Tuko na national treasurer Mheshimiwa Mama Nasir, na tuko na national chairman anaitwa Joel Ruhu, anatoka Tana River huko. Chama ni national na tuko na mashinani kila pahali. Na tukiungana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi naona tukienda places, na tuko na rafiki yetu Wiper. Kenya iko kwa mikono safi kwa wenzetu.
Bwana Luke Opwora, mustakabali wa chama uko vipi? Nakuuliza hivi kwa sababu unajua bado barobaro kidogo ukilinganisha labda wale vinara wengine katika labda chama na vile vile katika muungano kwa jumla. Mustakabali wa chama cha Ford Kenya uko vipi? Kesho yake unaiona vipi? Nakuuliza hivi kwa sababu hiki ni chama ambacho ulivyosema kimekuwepo kwa miaka 25, lakini leo mna gavana wawili kama sijakosea, seneta mmoja, idadi ya wabunge huenda nisiwe na uhakika hasa, lakini najua kwamba si kubwa kiasi hicho. Unazungumziaje kesho ya chama cha Ford Kenya?
Ford Kenya ndo the future. Ford Kenya ndo siku zinazokuja za mbele. Na mimi kama kiongozi wa vijana nataka kuwaambia vijana wa Bungoma na Kenya mzima at large, chama sasa ni Ford Kenya. Kwa nini niseme hivyo? Ni kwa sababu sisi kama hapa saizi vile mnaona tuko na party leader wetu, na huku ukoo wa Magharibi tuko na magavana wawili. Tuko na gavana wa Trans Nzoia na tuko na gavana wa Bungoma ambaye ni Wycliffe Wafula Wangamati, ambaye tunashukuru Mungu kwa sababu is one of the youngest governors katika COG yetu ya Kenya. Kwa hivyo hii chama chetu cha Ford Kenya ni chama cha vijana, na mimi nataka kuwasihi vijana wote nchi mzima kwamba msipotee. Chama ni Ford Kenya, na sisi tunasherehekea miaka 25 tangu kuundwa kwa chama chetu, na tuko tayari kukaribisha kila mtu katika hii chama ili tutembee pamoja, kwa sababu hii ndio chama tulioachiwa na mababu zetu Wamalwa Kijana na Masinde Muliro. Yes.
NASA inavunjika, Bwana Peter?
NASA haivunjiki boss. NASA iko imara. Kama mtu mmoja atatoka, NASA itabaki. Na ile kitu labda unaweza ongezea ni kwamba in every election Kenya hii tunakuanga na a new coalition. Hiyo inaweza fanyika, lakini NASA haikufi. NASA iko. Yes.
Kwa hivyo kuondoka kwa ODM hakutaashiria.
Hata sheria tutapata tena marafiki wengine watajaza hiyo pengo. Na sisi kama NASA, kama Ford Kenya tuko imara ndani ya NASA. Yeah.
Tuangazie kidogo siasa za eneo hili la magharibi. Tumezigusia ndio, lakini labda tunaweza zizungumzia tukielekea kuhitimisha mazungumzo yetu haya. Umoja wa jamii ya Luhya, unaweza uzungumzia vipi bwana Peter kuhusiana na ukaribu wake jamii ya Luhya na jamii ya eneo la magharibi kwa jumla, tukiwajumuisha Wasabaot, Iteso na labda wengine ambao wanaishi katika eneo hili la magharibi? Umbali wa safari hii unaweza uzungumzia vipi? Unahisi kwamba ni safari ambayo inaelekea kutamatika ama kutimia ama ni safari ambayo bado umbali wake kidogo pana kimo kirefu?
Nafikiri saa hizi tunaelekea kupata matunda ya hiyo safari. Hiyo safari ilianzishwa na Mheshimiwa marehemu Masinde Muliro, Mheshimiwa Wamalwa Kijana, na saa hizi hiyo safari iko Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Matunda yake yanakuwa karibu hivi. Kwa nini nasema hivyo? Hapo nyuma tumekuwa na marafiki zetu ambao walikuwa wanatumia urafiki yetu na hao kudivide Waluhya. Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa mmoja yao marafiki wetu. Akikuja hapa leo alikuwa anaambia Mheshimiwa Mudavadi tuendee hapo. Wakikosana na Mheshimiwa Mudavadi anamuita ama anamuita mambo majina mengine. Wakikuja pande hii anashika Mheshimiwa Wetangula tuendee hivi. Lakini sasa hizi ukiona Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wako pamoja. Hata unajua Mheshimiwa Senate Speaker Mheshimiwa Lusaka sasa hizi unaongea na Mheshimiwa Wetangula. Na Waluhya wameona mbele. Ukiangalia kule Busia tuko na mheshimiwa wako ambaye bado anaongea na Mheshimiwa Wetangula. Na ukienda pale Trans Nzoia tuko na gavana wetu Khaemba ambao wote wanakuja pamoja. Ukichukua eneo hii ya magharibi yote uweke na walio wako Nakuru, Nairobi na Mombasa, tuko mbele na tunaenda kupata ile kitu Mungu alikuwa ametuwekea hapo nyuma.
Inaonekana tayari mshaamua nyinyi wawili hapa, inaonekana mnavyozungumza hamna uhusiano tena na Raila Odinga, hasa anavyozungumza katibu. Swala bado linazungumziwa, huenda Wetangula kang'olewa, huenda asing'olewe, lakini inaonekana kwamba tayari nyinyi yeye kama katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya, wewe kama mwakilishi wa vijana na vile vile chama cha Ford Kenya katika bunge la Bungoma, inaonekana kwamba hatma ya Wetangula huenda isiathiri sana uamuzi wenu kuhusiana na chama cha ODM ama Raila Odinga. Tayari mnaonekana machungu yenu yamefikia kiwango kwamba hakuna kurudi nyuma.
Si hivyo, ni Dalmus, ni hivi. Hata kama nyumba yangu ni ya matope, nyumba yako ni ya ghorofa, mimi sitahama kwangu kwa sababu kwangu ni kwa matope, nije kwako kwa sababu kwako ni kwa ghorofa. Sisi tuna boma yetu bana, na boma yetu ni Ford Kenya, na mwenye hii boma ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kwa hivyo sisi ODM hao wafanye mambo yao, sisi tuna boma letu, na sisi tumeamua baba wetu kuanzia sasa kwenda mbele si Raila tena. Raila yeye akuwe baba wa Wajaluo huko, sisi huku kwetu Western tunataka baba wetu akuwe Mheshimiwa Wetangula, and that is final, kwa sababu hii ndio boma yetu, na hata kama ni ya matope, hao sasa hii ODM wanajiona hao wako juu, hao ndio gorofa, haina shida. Sisi hii yetu ya matope hii ndio tunataka tukae ndani na tuijenge iwe gorofa. Nataka tuwapatie, tumewambie tumekuwa hapa kwa miaka 25 na bado tuko hapa na tutaendelea kuwa hapa, na Ford Kenya ndio chama cha Waluhya na Wakenya kwa jumla.
Kwa hivyo baba wenu ni Wetangula, baba wenu mkubwa bado ni Raila Odinga.
Yes. Hapana, hiyo imeisha.
Hapana, mambo hiyo imekwisha. Na hata kwa mkataba 2022, Bwana Dalmus, usisahau kwamba 2022 Raila haiko kwa ballot.
Mambo hiyo iliisha. Yeah. Yes.
Na wakati Raila hakuna ballot, ODM inakwisha.
Hayako kwa ballot. Nakwisha.
Unajua ODM ilikuwa kikapu ya Raila Odinga.
Why are you ruling out Raila Odinga in 2022? Na mwenyewe hajazungumza hilo.
Aya, kuja jaribu ajionee ile mambo itakuweko. Asante.
Siasa za eneo hili la magharibi kuna vuguvugu, na kama sijakosea paliandaliwa mkutano Jumamosi, najua labda mkuhudhuria, pale golf katika hoteli pale Kakamega, mkutano ambao uliongozwa na Ayub Savula ambaye amejitangaza kama kiongozi wa upinzani, na mkutano huo ulilenga kubuniwa labda kwa niite muungano ama chama kingine cha NASA Alliance, na vuguvugu hilo limeanzia kwa wabunge kadhaa ambao wanazungumza. Baada ya kuzungumza watafikia maafikiano ambayo watayawasilisha baadaye kwenye vinara, bila shaka chama cha Ford Kenya, chama cha ANC na vile vile chama cha Wiper. Mnazungumzia vipi hatua hiyo? Labda ni hatua ambayo ni nzuri, ni hatua ambayo imekwenda mbio sana, ama ni hatua ambayo kwa maoni yako unahisi kwamba huenda isisaidie eneo la magharibi na siasa za Kenya kwa jumla? Bwana Opwora.
Mimi bado namuunga mkono tu SG. Unajua sisi Waluhya tumechoka. Vile alisema punda amechoka. Kwa hivyo sisi tunamuunga mkono akina Savula kwa hiyo press statement ambayo walitoa, kwa sababu hao cha muhimu ni kuleta umoja wa Uluhya. Na hiyo ndio sisi tunaunga mkono. Kwa sababu Waluhya tumetumika mara kwa mara. Na ambao wanatutumia sisi mara kwa mara si wa Kikuyu, si wa Kalenjin, ni Wajaluo. Sijui kama tunaelewana.
Naam.
Sisi tumemuunga mkono Raila Amolo Odinga na roho moja. Waluhya wamempigia kura, wamesimama na yeye. Lakini hii mienendo vile tunaelekea hivi 2022 kila mtu ashike njia ya, kila mtu ashike njia yake. Kwa ndio kwa sababu sisi tumeanza kumpiga Raila vita. Sisi kama Waluhya tumeamua punda imechoka na mara hii ni kujipanga.
Shoka.
Kwa sababu tunataka 2022 serikali ambayo itaundwa ikuwe serikali ya Waluhya.
Naam. Serikali ya Waluhya lazima iwe Moses Wetangula ama Musalia Mudavadi vile vile, iwapo wataonekana kuwa na uwezo mkubwa, nyie nyote mtakuwa nyuma yake, Bwana Peter.
Kwa sasa vile tunaongea hivi, vile Mheshimiwa Opwora amesema baba yetu ni Moses Masika Wetangula. Na pale atatuelekeza, lazima hii isikike. Pale Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atatuelekeza, hapo ndipo tutakuwa. Kwa sababu yeye ni baba yetu na sisi tunamwamini. Pale atatuelekeza tutakuwa pale bora zaidi. Sio Kanani ya kwenda Harambee House, ni Kanani ya kweli.
Harambee House.
Asante.
Na tukimaliza mazungumzo haya, chama chenu cha Ford Kenya mnahisi kwamba, nimeona mmetoa baadhi ya masharti, mojawapo likiwepo kwamba labda kabla ya kusonga zaidi vinara wenu wakutane na Rais Uhuru Kenyatta vile vile. Hilo lisipofanyika, kwa maoni yako Bwana Opwora?
Kulisipofanyika kama vinara Wiper, Ford Kenya na NC watakutana na rais, then itamaanisha kwamba hakuna national dialogue ambayo inafanyika.
Naam, iwapo hawatakutana na Rais Uhuru Kenyatta, lakini
Kwa sababu kama kutakuwa na mazungumzo lazima ikuwe mazungumzo ya kila mtu. Kama rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta anataka kuwa na tamu nzuri ya mwisho, lazima akutane na viongozi wote. Haijalishi unatoka upande gani, wewe ni wa chama gani ama wewe ni wapi. Sisi wote ni Wakenya na tunataka Kenya yetu isonge mbele. Kwa hivyo tunamuomba rais anapotoka Cuba kwamba akuje na akutane na vinara hawa watatu mara moja, kwa sababu hiyo ndio itaonyesha kwamba kama Kenya tumekuja, tumekutana na tumekuwa kitu kimoja na tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja.
aha.
Kuongezea vile vile ni kwamba Wakenya ni nchi moja, taifa moja, tunajua vile. Tuna vyama mbalimbali, lakini vyama hata tukijidanganya ziko na jamii nyuma yao. Mheshimiwa Raila Odinga ana represent jamii ya Waluo 100%. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi wana represent jamii ya Waluhya. Mheshimiwa Ruto ana represent jamii ya Wakalenjin. Mheshimiwa Wiper ana represent jamii ya Wakamba.
Kalonzo ya Wakamba.
Huwezi kaa pamoja Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila, Kikuyu na Luo, sema imerepresent Kenya mzima. Kama ni mjadala ya kitaifa, tulete viongozi wote. Ruto akuwe hapo, Weta akuwe hapo, Kalonzo akuwe hapo, Musalia akuwe hapo, Raila akuwe hapo, tuongee kama Wakenya wote.
Tusiongee jamii mbili tafadhali. Hiyo mimi na
Swala hilo la jamii naomba nisilimiliki kwamba limetoka kwenu nyewe wawili, labda si sehemu ya West TV moja kwa moja.
Yes. Yes.
Bwana Opwora, lolote la ziada tukimaliza mazungumzo yetu, labda kwa wafuasi wa chama cha Ford Kenya ama wafuasi ambao ni wa Kenya popote pale ulipo, tukimaliza gumzo letu kabla ya Bwana Peter Wakhuleka.
Mimi nikimalizia tu kama kijana nitasema hivi, safari yetu ya Ford Kenya imetoka mbali, na vile mwenzangu amesema, hiki ni chama ambacho kilianzwa na babu yetu Masinde Muliro na hata baba Raila Amolo Odinga, Jaramogi Oginga Odinga. Hao ndio walikuwa waanzilishi wa hichi chama chetu cha Ford Kenya. Baada ya hapo tukakuwa na Wamalwa, wa mara ya kwanza Waluhya, tukakuwa na naibu rais katika nchi yetu. Mungu akamchukua Wamalwa, chama hiki kikatupwa, kikabaki kuwa kama likunda kabisa. Sisi tunataka kumshukuru Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kwa sababu alichukua hiki boma kietu, amepiga rangi, ameweka mabati, amepaka rangi, amepanda nyasi. Sasa hii boma imeng'ara. Boma iling'ara kwa CORD, ikang'ara kwa NASA. Kwa hivyo sisi kama Ford Kenya, naomba wafuasi wetu kwamba tukae ngangari. Hii ni safari ambayo baba yetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula anatuelekeza, na sisi tunajua Kanani yetu 2022 itakuwa Kanani ya kuzaa matunda, si Kanani ya Harambee House. Asante.
Bwana Wakhuleka.
Yes, kumalizia anasema hivi Bwana Dalmus, kama chama cha Ford Kenya vile tunasherehekea Jubilee 25 years ya chama, naambia wanachama wetu wakuwe tayari, wakuwe kangari. We are rebranding, we are organizing, we are recruiting, we are going to have an election in the next few months, na tutakuwa na national leadership ya kujipanga 2022. Nataka kushukuru Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na gavana wetu wa Bungoma hasa Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati, ile kazi umefanya kuimarisha chama hapa kaunti ya Bungoma na nchi mzima, na sisi tutaunga hao mkono kwa sababu wale wanaishi Bungoma wanaona ile kazi Mheshimiwa Wangamati anafanya kuchapa kazi, na hiyo kazi akichapa anauliza chama tunaenda namna gani, anasikiza mashauri na tunampenda, anasikiza mashauri, ataenda mbele. Mheshimiwa Weta akienda, Mheshimiwa Wangamati ako nyuma nyuma yake hivyo, na tunatembea hivyo. Asante sana, asante sana.
Shukran, asanteni sana kuweza kujumuika pamoja nami Bwana Peter Wakhuleka ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya pamoja na Bwana Luke Opwora ambaye ni mwakilishi mteule anayewakilisha vijana na vile vile chama cha Ford Kenya katika bunge la kaunti hii ya Bungoma.
Shukrani kabisa.
Kazi nzuri ambayo mnazidi kuifanya, bila
Asante, asante.
Asante sana.
shaka zidisheni juhudi hizo. Mtazamaji, yaashiria nini? Yaashiria kwamba la ziada mie sina ila kusema shukran kwa andamana nasi kutoka mwanzo wa mazungumzo haya hadi hivi sasa. Naona saa 3 ndio basi ishagonga ndipo. Usikose basi kuungana nami hapo saa 5 asubuhi na vile vile saa 7 mchana nikikupasha taarifa za West TV muhtasari na West TV mchana mtawalia, na ilivyo desturi kila siku ya wiki upande ule wa pili West FM saa 10 hadi saa 1 Jumatatu hadi Ijumaa kwenye kipindi cha Changamka ambapo tunakula rumba. Kwa hivyo sikose basi kuweza kuwa nami upande ule kama Dan Mundu. Shukran, mwelekezi amekuwa ni Kelvin Kibet pamoja na kikosi kizima upande ule wa pili, na kutakia wakati mwanana, utizamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vilivyo salia. Shukran wageni wangu,
Asante, asante.
Asante.
na kutakia wakati mwanana, mchana mwema. Mimi ni Sakali Dalmus, kwa heri.
Asante.
Asante.